Mama alikuwa akitoa ushuhuda hapa. Nijisikia kama anataka kuongea, nikaona acha ningoje kwanza nione vile kunaendanga hiyo kina mama. Bwana asifiwe. Nikasema ningoje kwanza wamalize nione vile sasa unajua kila watu wako na nini yao. Bwana asifiwe. Amen. Basi nimshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Amenipa uhai wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Licha ya kwamba homa ilinishika kidogo, hata sauti haikuwa, ndio naona kuanzia jana ikaanza kuuma kidogo, sijui ni maji ama ni hewa, lakini mimi ni mzima. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu tangu niingie Nairobi hii kwa kazi ile nilikuja kufanya, naona ni kama imetimia. Bwana asifiwe. Kazi yangu niliassign wiki, ilikuwa ya wiki moja, lakini kwa sababu ya maombi yenu nikaongeza kidogo. Bwana asifiwe. Nikaambia mzee niongezee wiki nyingine. Sijamaliza kazi. Bwana asifiwe. Na naona sasa kama leo imetimia. Bwana asifiwe. Sasa mwezi siwezi ongeza tena. Siwezi sasa. Hapana. Sasa nataka nirudishe askofu nyumbani, wanamhitaji huko. Bwana asifiwe. Wajukuu wake wanamhitaji. Hata yeye pia anatamani wajukuu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu ni mwema, na nashukuru pia kwa ukaribisho wenu, na nashukuru pia kwa mienendo yenu. Bwana asifiwe. Ninawapenda, nimewafurahia, nitarudi tena. Bwana asifiwe. Nataka tena nirudi tena. Narudisha, sijui kama nitarudisha askofu tena. Bwana asifiwe. Basi mimi nitarudi kama nani? Unajua makanisa hufundisha jambo. Hata mimi nikabaki. Ya sasa mimi si pastor. Mimi sijui kuhubiri. Cheo changu mimi ni cha walimu. Bwana asifiwe. Mimi yangu ni mafundisho. Naweza rudi sasa kama mama director. Nitarudi kwa cheo ingine. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Ni mzuri, ametuhifadhi, ametupea uzima. Hizi siku tumekuwa na nyinyi hapa, nimefurahia. Nimeona upendo wenu. Bwana asifiwe. Na siku tulijifunzanga matendo. Pia nitawakumbuka kwa mambo. Bwana asifiwe. Nitawakumbuka kwa yale nimeona hapa. Kuna mageni nimeona ambayo hatufanyi kule kwetu. Nitakuwa nikiwakumbuka. Bwana asifiwe. Na nyinyi pia najua kuna yale mtanikumbuka ama mtatukumbuka na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muendelee kumpenda Mungu, kwa maana nimekuja. Sioni lingine. Ni kazi wakati huu dunia ya sasa ni Mungu tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo askofu, kwa baraka zilizokuwa nazo tuendelee nayo miaka hiyo. Hiyo ndio kazi naifanya, lakini ni mzito. Lakini kwa uwezo wa Bwana ninaweza. Bwana asifiwe. Naona ni kama nitamleta polepole na mama kanisa najua atafundisha. Yeye sasa tunataka tu mafunzo bwana. Na kama mmepanga kuhubiri, lakini nataka tufunzeke tu. Sisi tunajifunza kwa kila siku. Kwanza mimi sasa niko na kazi. Naamka saa 8. Mwanze kusoma vitabu. Mimi macho yangu hata haioni. Lakini yeye anaona. Unaona? Sasa inabidi hata kama sioni nijipange ninaanza kusoma. Mimi sioni, lakini mama anaona. Anawasha taa, anaanza kusoma. Mkilala mnalala kuanzia saa 5, saa 6, ikifika saa 8 yako kwa kitabu. Bwana asifiwe. Inabidi sasa mimi niamuke tena mimi nimsaidie. Na sioni mimi. Soma hapa, sioni mama, sioni. Sasa yeye atasoma. Na sasa yeye ni mafundisho tunapata kwake. Sasa inabidi mimi niandike hizo vitabu wakati nikipata nafasi kama jua, nikiwa nje kwa jua naweza soma. Lakini sasa hiyo usiku yake inanishinda sioni. Lakini yeye anaona hata na ile taa ya mkebe ile. Unajua ile taa ya mkebe ile ndogo ile. Mama anaona na hiyo taa na hata mimi naona. Sasa hiyo ni neema. Kwa hivyo kazi yangu nimemaliza.
Nashukuru Mungu sana amenipa uzima na nimeweza kazi. Sasa kitu kama mtu aniombee tena nimrudishe kwa mikono ya wenyewe. Sasa kwa kitu kinachofanya mimi ndio nitaulizwa. Nao kama niombee nimrudishe salama salmi. Askofu. Watoto ndio hawa sasa, nataka uongee nao kidogo. Wafundisheko ile Mungu amekupea. Hii kitabu amesoma yote. Kama kuna kitu mtu anasoma kila siku. Na amemaliza. Haleluya, tumwambie Bwana. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, tumwambie Baba. Haleluya, tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Yawe asante. Bwana asifiwe. Tutupigie Yesu makofi. Haya, askofu ndio huyu tusikie. Tujifunze kidogo kwake.
Amen. Amen.
Sumba Nyasaye umulindengeko mwitsulile masungo kenye mubetsanga meso meso meso. Namulindango mwami we yekalanga omeso omeso namulindango mwami we inywe mubetsenge meso nilyo lilako lye alafutu awanguko mweni mwekazi osiye osiye weni mwekazi alafu weni mwekazi. Haleluya, haleluya. Mwami Yesu ora mbezenge me
Sema tukue macho.
ndetsomi mwami Nyasaye
Anamuinua Yesu Kristo
umbetsanga obulamu
anayempa uhai.
nikulilombe kwelu mbola mbetsenge meso nengola kwelu khubeme
Akisikia huo wimbo unasema tukae macho, tukae macho, anasema kweli tukae macho.
muli meso.
Uko macho.
Abasumba ba Nyasaye benyanga balinde anyole nibalime.
Watu wa Mungu inafaa wakae macho ili apate wakiwa macho.
Haleluya.
Haleluya.
Mbetsenge meso bianze Nyasaye.
Tukae macho. Tumpende Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Lukano lubone nelyaba
Kinachoonyesha ibada hii ya mama ni nini?
simanyie lukana lya bamama ta,
Hamjaonyesha ni ibada ya mama hii.
simanyie lya bamama ta.
Hamjaonyesha ni ya mama hii.
Haleluya.
Haleluya.
Sikila sindolanga muno abacheni nende bene tala ta.
Kwa sababu haoni wageni na wenye boma hapa.
Sindolanga muno abantu abakristayo abahonibwa nende abakhahonibwa ta.
Sababu haoni Wakristo ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka hapa.
Mubetsa Mutanganyika,
Mmekuwa tu watu wa kuchanganyika.
omufwalo ni mulala,
Kuvaa ni mmoja ule.
mwemba ni mulala.
Wimbo ni mmoja ule.
Haleluya.
Haleluya.
Libukana lya mama liletsanga nende omufwalo kwalyo.
Mkutano wa mama unakuwa na mvalio wake.
Libukana lya mama limanyanga mama mwene
Mkutano wa mama unaonyesha mama mwenyewe,
mwene kulangwa mama kanisa
yule ambaye anaitwa mama kanisa
nanje omufwalo kwene.
na mvao wake.
Haleluya.
Haleluya.
Abali muno abacheni nende abakhala bacheni kasi mufanani,
Wale ambao ni wageni na wale wenyeji, si mmefanana?
muliso mufano mulala.
Si mnakaa tu kufanana?
Haleluya.
Haleluya.
Kali libukana lya bamama lyakhawula mbwena nelya bamama,
Sasa mkutano wa mama itatofautiana aje na ya wandugu?
nabacheni bakhamanyikhana mbwena.
Na wageni watajulikanaje?
Haleluya.
Haleluya.
Mube meso
Mkae macho,
mumanye libukana lya bamama
mjue mkutano wa mama
nende omukutano kwosi kwosi.
na mkutano yoyote.
Esitabu sino sikhubolelanga mbu
Hiki kitabu kinatuambia,
nocha Mufunuo
ukienda kwa Ufunuo, Revelation
7.
7, Revelation 7, Ufunuo 7 kuanzia 13. Revelation 7 kuanzia 13. Ufunuo 7 kuanzia 13. Kuna amepata?
Kusoma kwa uwezo wa Bwana. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? 14. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. 15. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. 16. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai. Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Na Mungu abariki andiko.
Haleluya.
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 Kane inywe ninda mulimu.
Sasa nyinyi vile mko hapa,
Ibena yabo.
ni wapi hawa?
Ibena yabo.
Ni akina nani hawa?
Nimurula muno mutya alwanyi omwakharula muno.
Mkitoka hapa mkienda pale nje,
Omundu nakhulola yakhamanya murula mukanisa.
mtu akikuangalia na juu umetoka katika kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Mboye mbwe nibanga wina yabo,
Nimesema ni akina nani hao?
nibanga wina yabo abefwalile tsingubo tsindi
Ni akina nani hao? Wale ambao wamevaa mavazi meupe.
amalafu tsindafu,
Wale ambao wamevaa mavazi meupe.
abene yabo nibo Nyasaye abekhalanga musifumbi sya Nyasaye.
Hao ndio waketio katika kiti cha Bwana.
Haleluya. Mwami Yesu nibo abatitikananga muhekalu ya Nyasaye,
Hao ndio wanaoshughulika katika hekalu la Mungu.
abafwalile tsingubo tsindi
Waliovaa mavazi meupe.
bawukhane mubandu bandi.
Wamekaa tofauti kwa watu wengine.
Mwami, haleluya.
Haleluya.
Nenywe nimurula muno mwakhamanyikha mulombanga milimo munyumba wa Nyasaye.
Sasa nyinyi mkitoka hapa mnaweza julikana mnafanya kazi katika nyumba ya Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Norula mu Nyasaye omundu wakukhusena ya Nyasaye bakhabola norula mukanisa
Ukitoka hapa saa hii gari kugonge pale nje, watasema unatoka kanisani?
ta
Hapana.
bakhasena omundu undiya sikila solikho sibalikho,
Watasema gari limegonga mtu pale.
olikho sibalikho syomukanisa.
Hauna muonekano wa kanisa.
Haleluya. Olikho muru.
Hauna kibali.
Haleluya.
Haleluya.
Solitsa omucheni
Wewe ni mtembeaji tu.
omundu mukhasi urule muno arula mukanisa yolanga hanjila yaha
Mtu mwanamke ametoka katika hekalu, anafika kwenye barabara
yakwata musatsa wowasi
na anakumbatia bwana mwenzake.
amanyikha arula mukanisa
Anajulikana ametoka kwa kanisa
sikila alitawo waliwali.
kwa sababu ana muonekano wa kanisa.
Urula mukanisa nalikho nende sibalikho selikanisa nafumbela omusatsa womundi nomulaba
Yule ambaye anatoka kanisani akiwa na muonekano wa kanisa akikumbatia bwana wenyewe inajulikana.
ingo omukhasi uno neiwe nikakhaba
Na sasa
nende banasibala nende iwe mufwanananga.
wewe na wale wanawake wa nje mnafanana.
Haleluya.
Haleluya.
Oliwo Nyasaye
Wewe ni wa Mungu.
sikenya mwawukhe munyanga mwana narebwa ingo mama tsiye
Sinafaa mkuwe tofauti. Mtoto akiuliza nyumbani mama ameenda wapi?
mama utsie mukanisa sikila ufwala ingubo muka
Mama ameenda kanisani kwa sababu umevalia mavazi ya kanisa.
nenofwala sa jwala jwala
Lakini ukivaa chora chora,
mwana manyaka mama utsie mukanisa.
mtoto anajua mtoto
Lakini norule notya mukanisa nofwala ingubo norula yelikanisa mwana manyaka mama iwe mama tsiye hena, mama tsiye mukanisa.
ukivalia vizuri unapotoka nyumbani mtoto anaelewa kwamba mama ameenda kanisani.
Nenofwala jwala jwala
Lakini ukivalia chora chora tu, mtu anaweza jua unaenda kanisani na wewe ni Mkristo.
mundu yakhamanya orula mukanisa nono mukristayo. Haleluya.
Haleluya.
Libukana lya bamama lyenyanga mube nende obwawukhani,
Mkutano wa mama unafaa uwe na tofauti.
mube nende obwawukhani.
Uwe na tofauti.
Libukana lyange lya bamama mwesi pe abandu bali muno bamama mube nende omufwalo olwa murula muno mundu amanye sa bandu barula muka.
Mkutano unaoitwa wa mama, nyinyi wote watu ambao wako hapo wa mama, mkuwe na mbao. Mkitoka hapa mtu ajue mnatoka kanisani.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye nomundu yakhamanya murula mukanisa
Sasa hivi mtu anaweza jua mnatoka kanisani.
arulayo nopaka omusatsa wowasio.
Unatoka huko unakumbatia bwana ya mwenzako.
Haleluya.
Haleluya.
Arulayo muba
Anatoka huko anaingia kwenye baa.
arulayo khumonya omundu.
Anatoka huko kanisa anaenda kusengenya mwingine.
Haleluya.
Haleluya.
Sikila ufwale jwala jwala.
Kwa sababu ya kuvaa kwako.
Haleluya.
Haleluya.
Mama kanisa yenyanga mubole nyanga elibukana lya mama
Makanisa inafaa waambie siku ya mkutano wa mama.
mwawukhane omundu witsa muno omucheni alolekhe ula nomucheni
Mwe tofauti. Mtu yeyote anayekuja hapa mgeni aonekane yeye ni mgeni.
eno nanyekha bacheni bali
Nionyesheni wageni wenye wako hapa.
singira hano
Simama hapa.
manyakha bacheni bali abetsele nyanga
Nionyeshe wageni wenye wako hapa. Au wale ambao wamekuja mkutano wa leo.
manyakha bacheni
Nionyeshe.
bolakho uyu nomucheni, uyu nomucheni,
Niambie huyu ni mgeni, huyu naye ni mgeni, huyu pia ni mgeni.
uyu nomucheni sikila mwesi mufwa.
Sababu nyote mnafanana.
Haleluya.
Omwami yetsomi mumbewe.
Munisamehe. Munisamehe.
Haleluya.
Haleluya.
Lolakho kata sitambaya syong'ene khumurwe sikhula.
Ona hata kitambaa kwa kichwa peke yake hamuna.
Haleluya.
Haleluya.
Abasiele muli nabana. Hey, befwe.
Jamani.
Befwe.
Jamani.
Amadini.
Hii ni magumu.
Lola boyeka libukana lya bakhana. Bana batsa khufwanani.
Mmesema mkutano wa mama na nimeangalia nikaona tunafanana.
Akhakholelwe khelibukana lya bakhaye tsana bakhali.
Sasa nimeshindwa, hii ni mkutano ya wamama ama ni ya nani?
Abakhaye tsana bakhali hena.
Na mama mwenyewe ako wapi?
Haleluya.
Haleluya.
Omwami yetsomi.
Bwana apewe sifa.
Amadini.
Hii ni magumu. Inashangaza.
Abo ni bena barulahe.
Hawa ni akina nani, wanatoka wapi?
Bafwalile tsingubo tsindafu yabo barulahe.
Wale ambao wamevaa mavazi meupe wanatoka wapi?
Nibo yabo nibo abatiyanga emilimo mukanisa ya Nyasaye.
Hao ndio wanaofanya kazi kwa nyumba ya Bwana.
Abene bano Nyasaye yakhembe
Hao ndio Mungu atakaoongoza
batsia mubulamu bubwe.
wakienda katika uzima wa milele.
Balumwa neinzala, balimwa nobuluwo,
Wataumwa na njaa, wataumwa na hawatakuwa na kiu,
mbasu tulibasamba ta,
jua haitawachoma,
inzala selibaluma ta,
njaa haitawauma.
Nyasaye ya masikaka.
Mungu atawapanguza machozi yao.
Nomba sile mwana sosomene mbu.
Si mmesoma hivyo?
Haleluya.
Haleluya.
Abafwalile tsingubo tsindafu yabo barulahe.
Wale ambao wamevaa mavazi meupe wanatoka wapi?
Barulahe.
Wametoka wapi?
Yabo nibo bamenya muhekalu ya Nyasaye.
Hao ndio wanaoishi katika hekalu la Bwana.
Nibamosya tsingubo tsitye mumatsayi kaliko.
Hao ndio wanaoosha nguo zao katika damu ya mwana-kondoo.
Haleluya.
Haleluya.
Bana banje nobutinyu.
Watoto wangu,
Nyasaye akhukhonye.
Mungu awasaidie.
Haleluya.
Haleluya. Sasa tena tujifunze kitabu kingine. Nataka tusome Waefeso. Waefeso 6 kuanzia tu penyewe. Ephesians 6 kuanzia penyewe. Ephesians, Waefeso 6.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana 6 kuanzia 1 inasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. 3, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Haleluya.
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 Abana mukaranga enga. Akhana khalina mbwakano akhakhabolela khuria papa nende mama.
Katoto kadogo hivi unaweza kaambia ogopa mama na baba.
Akhana khatititi.
Katoto kadogo hivi
Khanyala khuria papa nende mama.
kanaweza kumwogopa baba na mama.
Haleluya.
Haleluya.
Omwami yetsomi.
Wanafunzi,
Akhana khati khatoro khanyala khuria mwana.
katoto kadogo kanaweza ogopa wazazi.
Khabetsakho. Akhana khatoro busa khanienzatsaya.
Katoto kadogo sikanajiendea
Sokhabikha
ukikapanguza.
na bana nibe sibalika.
Na watoto ni kina nani? Si ni hawa?
Simuli
Si ni nyinyi?
ninywe bakhenda okhwibaliwa.
Ni nyinyi ndio mnafaa kuambiwa.
Omwami akhwitsomi. Haleluya.
Haleluya.
Omwana omutoro ahebungwa olubere, mundu akafungwa akakulwanga
Mtoto mdogo anapewa matiti, akipewa uji
onyanyanga ebyomunwa nomufunda. Haleluya.
unampa kwa kulazimisha.
Kata omwana wanje uyu ndanyanya atalikomi,
Hata mtoto wangu nilimnyonyesha,
ndanyanya atalikomi.
nilikuwa natafuna ndizi namlisha.
Haleluya.
Haleluya.
Yakhamanya kholasi, lakini lingana abana muwulila bebuli benywe
Na atajua ninafanya nini. Lakini neno watoto mwasikize wazazi wenu,
simuli
si ni nyinyi?
inywe bakhana nende basya
Nyinyi wa vijana na wasichana na vijana,
abamanyile esitsilila
wale ambao wanaelewa kile kinachoendelea,
bamenyanga barya bebu
ndio wanafaa kuwapa heshima wazazi.
abana abakali abakhasi batesibwa bamenyanga bawulila bebu
Wale watoto wakubwa, wale wanawake ambao wameolewa, hao ndio wanafaa wasikize wazazi.
abasiani batye lugulu
Wa vijana ambao wameenda katika,
bamenyanga bawulila bebu
hao ndio wanafaa wasikize wazazi.
bamanya mama uwoye papa uwoye
Hao ndio wanaofahamu mama amesema, baba amesema.
mali kuno abana bali muno
Sasa hivi kuna watoto hapa
bakhana nabasiani
wa vijana, wasichana na wavulana, wazazi wako nyumbani.
abebuli balingo mubili nabola mwana wanje
Mzazi akisema mtoto wangu
konewo selekhalekhe kunyasa mama mimi hakuna kitu, mama hata mimi nalala njaa.
nimelala njaa, anasema mshosho acha kunisumbua.
Omwana owulila omwibuliwo
Sasa hivi mtoto unasikia mzazi
oba wawulila omwibuliwo
hivi, utakuwa umemsikia mzazi?
abana muhulira bebuli benywe
Watoto mwasikize wazazi wenu,
khe Nyasaye ameta matu
naye Mungu awaongezee siku.
nenorawulila omwibuliwo
Yule ambaye hatamsikiza mzazi,
oparanga wakhamenya obulayi
unafikiria utaishi vizuri?
nakhutsoha nikhuwa nikolo yakhukakula wakhawulila obulayi sonyakhana
Utahangaika,
sonyakhana
utahangaika.
abakhana
Wasichana,
mwakhatya khumusatsa omanye musatsa wotsiyekho uyu umanyile obukali bubwe obukali bubwe
ukishaenda kuoleka, yule ambaye anayejua ukubwa wa mume wako, yule ambaye anaelewa ukubwa wa mume wako,
omanyile obukali bubwe nowamusika
yule ambaye amemwogesha,
owamufita
yule ambaye alimlea.
nawe wakhola yawo
Na sasa wewe
noli hango
upeleke kwa boma,
natsyakho wa mama ye otsiye sina otsiye sina wamawo
akienda tu kwa mama, unamwambia umeenda nini? Umeenda nini kwa mama yako?
ololanganga mawo
Sasa vile unamuita mama yako,
bana bakhana bali mwakhola
hii mambo ni ngumu.
otsiye sina mawo osuye khumanya mama uyu ni umanyile bukali bwomusatsa
Umeenda nini kwa mama yako? Umesahau na kuelewa kwamba huyo mama ndiye anaelewa ukubwa wa mume wako.
obola atya akhasieleya lano olanganga akhasieleya
Unasema haka kashosho.
okasya inyumba yo
Umetengeneza nyumba yako,
okasya abana bo omwana niyenya khutsia khutsila omusiele musitawo
umetengeneza watoto wako. Mtoto akitaka kwenda kuendea nyanya yake maji kwenye mto,
omusiele niyenya khumuruma
mzee shosho akitaka kumtuma mtoto wako,
okhunyasia omwana wanje
unamwambia unamsumbua mtoto wangu,
khunyasianga omwana olatyakho khandi tawe
unasumbua mtoto wangu, wewe usiende kule kwa shosho yako tena.
oli neikhabi
Wewe una baraka, wewe
wetsa omwana tsikhabi siwamanya litala lio
unapea mtoto wako baraka kweli? Unaharibu uzao wako.
esindu sisasiya matala kabandu nabakhana.
Kitu ambacho kimeharibu maboma ya watu ni wasichana.
Omwana huyu bachendanga ingubo nende uyu
Huyu mtoto alikuwa anatembea na huyu,
balitsanga esiteru silala olwa yakhalera omukhasi lano uyu safwala ingubo
walikuwa wanakulia pamoja, vile ambavyo ameoa sasa. Sasa huyu hawezi vaa nguo ya huyu,
sinafuye
hatavua.
ile yafwalekho sifuya ta
Ati leo amevaa, sasa hatavaa, hatavua hiyo nguo,
sikila amwabula okhote
kwa sababu ndugu yake ameivaa ile nguo.
omukhana wetsa okhola bulayi
Msichana unakuwa umefanya vizuri wewe,
toto namalayi
hivi ni vizuri.
basakhulu simulolakho mbu
Wa ndugu, si mnanielewa?
sibabolakho mbu Mumatala inu sibakhola
Sio wanafanya hivyo? Kwa hizi maboma si wanafanya hivyo?
omukhana lekha khusasia litala lyomundu, lekha khwawukhania bana balina, lekha bakho omukhana omulayi uwambania abakosa.
Msichana, wacha kuharibu boma ya mwingine. Wacha kutofautisha watoto wenyewe. Kuwa mwanamke mzuri anayeunganisha familia.
Nonyola bana bomundu bakosa bahambanie
Ukipata watoto wa mtu wamekosana, waweke pamoja, wafundishe.
obekesi. Omukhana omulayi nouhambanianga balamu.
Msichana mzuri ni yule ambaye anaunganisha watu.
Notekha sindu wakha bulamu.
Ukipika chakula wape.
Wasenyatsa khusaba sindu omuwekho.
Mwingine akija kukuomba kitu mgawie.
Sakwitsa khubola wosenya akhetsa khubola akhusaba sindu mikono.
Mtembelea, una akikuomba kitu unamwambia
Kure yayitsile achakhele
jana alikuja, tena leo amekuja.
tawe mwesie.
Hapana, mpe.
Nyasaye niye omurumile khuyo.
Mungu ndiye amemtuma kwako.
Abakhasi nibo litala.
Wanawake ndio boma.
Abasatsa mukala balinda litala.
Hawa wanaume mnafikiri wanangoja boma?
Abana bamulaya sibalinda litala.
Hawa watoto mnawaona hawangoji boma.
Abana inywe omukhasi naumako akasanga
We wandugu, mwanamke kama yuko kwa boma inakuwa sawa?
yakhakasa litala lyo liliyo bihiya nwini sala omukhasi abalina babo barakhukonya sikili barakhukonya musina sala omukhasi
Inaweza kuwa sawa. Rafiki zako wasipokutembelea, ni nini kimefanya wasikutembelee?
omukhasi maribulokako namali
Mwanamke ndiye amefanya. Amewaambia kwamba hawa ni wabaya,
maribuloko omukhasi namali
matamko yako ni mabaya,
kakilanga bana benywe sibanyala khwesundakho
inafanya watoto wenu hawawezi songea karibu na wewe.
Haleluya.
Haleluya!
Mube meso bakhana.
Mkuwe macho wanawake,
Nana luwako nabola namtye khutiye nakuleka hango yawe nde nyina manye somo soya somenya omulose enyumba yiyo.
kaa kwako usafishe nyumba yako.
Omusatsa yenyanga omutembelese
Mwanamume anahitaji umbembeleze, umbembeleze,
omutembelese omurera hembi nolola niyeko
umlete karibu. Ukiona analengalenga,
mala mulamwaleba
unamuuliza polepole, nini mbaya kwa mtoto wetu?
mala nola nabili obuyanzi bwamali nabwo khuparapara telesia
Ukiona ameharibika, upendo uliokuwa nao rudisha upendo.
telesia
Yes. Rudisha upendo.
sikila mwali khuparapara omundu yalomelanga
Mlivyokuwa kwenye barabara, mtu alikuwa anazungumzia mwingine polepole,
amulosana
alafu mbembeleza.
noloyola
Siku
nolola nakhunyiye mumoni manya basiani khandi bakhunyia mumoni
hizi ukiona amekunja uso, unajua vijana wanakunja uso.
nola nakhunyiye mumoni nawe henga hasi lekhatsakala
Ukiona amekunja uso, na wewe angalia tu chini. Wewe angalia tu chini. Wewe cheka tu pole pole.
linda niyakhapoa
Unangoja akishatulia, alafu unamshika kidogo.
waliwe
Alafu unamuuliza ulikuwa aje? Unajua vile ulikuja hapa? Yes.
omanye linda wali khuchelila nebino khwala
Unajua vile ulikuja hapa, ulirudi kuwa uko sawa. Ni nini ilikuwa mbaya? Baba,
nola nolanga natsekha nomanya
Ukiona akicheka unajua Akifanya
nenakhola akalibweba
unarudi unasema tena ni nini mbaya jamani?
bakulindiye
Wamekuchokoza huko nje.
wakaribu.
Imekuwa nini mbaya? Papa,
Haleluya. Wakhajelesi
Umerudisha.
wakhujelesi amakani kakhacha
Umerudisha akili yake.
sikila wali khujelesi obuyanzi omwali nabwo khubarabara
Kwa sababu umerudisha upendo uliokuwa nao mwanzo kwa barabara.
khubarabara. Haleluya.
Haleluya.
Obuyanzi bwene nga ibwo Ukiranga omusatsa wuwo khandi sinakhabengekho omukhasi uyo ndinga.
Upendo wa namna hiyo unafanya bwanako hata waita mwingine.
Najenza munyumba.
Akirudi kwa nyumba,
Hapana khuruma omwana tole baba wuwo.
hapana kutuma mtoto aende uone baba yako.
Tole baba wakhetsa khubona.
Atienda uone baba yako amerudi.
Soli omukhasi omuyingwa.
Huyu ni mwanamke mjinga.
Soli omukhasi omuyingwa.
Huyu ni mwanamke mpumbavu.
Haleluya. Omwana yakhatsia khulola mbwena samwana.
Mtoto ataendaje kuona baba yake?
Bane.
Jamani, chukua hii chai pelekea baba yako. Pelekea baba yako.
Omwana yakhatenda mbwena sa.
Mtoto atamshughulikia vipi baba yake?
Bane.
Jamani, hawa watoto wasichana wanafanya nini?
Abana bakhana bakhola Niyo bukhana bwokhuyila omusatsa syakhulia khumesa.
Wewe badala upelekee bwanako chakula, umwambie bwana,
Omubole kata notsukha musikombe osukhanie omubola papa
hata ukimwaga chai kwa kikombe unampelekea.
anywe nende atanywa nobuyanzi.
Atakunywa chai na furaha.
Kaya olinda omusatsa yakhureso ohulya omanyire khakali yako, omanyire khakali yako hano, kali yango hanoko walingile ulebe ukholele ukholele lero wenya atsie khulwana.
Sasa umeshapea bwana chakula hapo, unaanza kelele. Unajua chai iko kwa hii boma. Hii boma ulikuwa wapi? Huyu fulani amechokoza, umefanya. Unataka aende apigane.
Inyise omusakhulu munzu, mwese syakhulia, ikhale ese omubolela mang'ana ako niyakhali.
Ingiza bwana kwa nyumba, mpe chakula, akae, umwambie hiyo maneno akishakula.
Omubole mama khwali hano.
Umwambie tulikuwa hapa, nilikuwa hivi.
Khayo lwomwakana namang'ana kene kano.
Wewe vile unamkutania na hii maneno, unamtengeneza.
Omulomba. Haleluya.
Haleluya.
Uli omukhasi omuyingwa.
Wewe ni mwanamke mjinga,
Ouko omuchesi.
mwenye hana akili.
Lano obukulanga omusatsa wo nomutsoma bibi.
Sasa unachukua mwanako unapeleka kwenye vita.
Haleluya.
Haleluya.
Mube meso.
Kaa macho.
Bakhana mube meso.
Wasichana mkae macho.
Likanisa lino nelyabasiele.
Hii mkutano ni ya wamama.
Nelyabasiele.
Hii tumeambiwa ni ya wamama.
Mube meso.
Mkae macho.
Muyanze basatsa benyu.
Pende wanaume zenu.
Omusatsa niye siro.
Mume ndio kitu.
Nolanga niye siro selikanisa. Niye siro seinyumba.
Ndio mchanga katika nyumba.
Mukhola kaye.
Fanye kila anachotaka.
Akakhubola nikakokhola.
Kile amekwambia ndio unafanya.
Abakhasi bandi bayekhonga.
Wanawake wengine wamejifanya.
Omusatsa niyenjila nachaka ekelele
Mwanaume wake akiingia anaanza kelele na watoto.
nende abana.
Pa, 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 pa.
Omuchakula ndi nomukhasi uno nabana kakalile nakhubola ninawe naulitsa khubana
Mwanaume anashangaa. Na huyu mwanamke na watoto akuache. Akijaribu kuongea na wewe huko kwa watoto tu.
bane mweke otangia omusatsa mundu atsia khukalusya omukhasi.
Jamani, mjifunze. Utafanya mwanako atoroke kwa nyumba aende kwa wanawake huko.
Haleluya.
Haleluya.
Najenda akhatula mubakha, atula mubakha,
Akirudi ushaanza, anatoka kwa wanawake, anatoka kwa wanawake.
atula mubakhasi, atsienge mubakhasi nolihe
Anatoka kwa wanawake. Ameenda kwa wanawake ukiwa wapi?
sikila mang'ana kako.
Si ni sababu yako? Pa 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 mdomo. Anatoka. Anawachana na wewe hapo. Anakuachia watoto wako.
Mwene ayokenia nomba basakhulu kalimu
Mwenyewe upige kelele na sasa. Ndugu, si ndivyo?
soru sakala
Usi unatoka.
kale munzu niyo kali khuchosi
Ukijaribu ukae kwa nyumba kelele.
niko bakhana babakhola.
Hivi ndio hawa wasichana wanafanya.
Omukhasi omuyingwa
Mwanamke mjinga mpumbavu mwenyewe anabomoa nyumba yake kwa mikono yake.
mwene kweyananga nyumba hii usomanga kwene ndani kuna sasa muyingwa sasa nyumba hii
Mwanamke mpumbavu anaiharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe na mikono zake.
mwene namakhono kako esikala makhono kasa siasa nolulimi.
Ni Na si mikono inaharibu, ni ulimi wako.
Makhono sikanyala khusasia ta, halali olulimi.
Mikono yake haiwezi haribu, ni ulimi wako.
Okhubola khukhwo nikhwo khusasianga inyumba yiyo.
Kuongea kwako. Kuongea kwako ndiko kunaharibu nyumba yako.
Okhubola.
Kuongea, ulimi, kelele, kelele.
Bane nelisoko
Hey, jamani, ni ndege ya mwitu.
bane
No.
mubolanga ni omusatsa uyu wakharura mubakhasi, nobolanga orura mubakhasi, usiende mubakhasi noli hena?
Mwanaume huyu ashatoka kwa wanawake. Sasa ona anatoka kwa wanawake. Na ameenda kwa wanawake ukiwa wapi?
Lwayetsa khuchendela wakhachaka khurura mubakhasi,
Akitaka kirudi
somwesa khulia bulayi,
umpe chakula vizuri.
wakhachaka nende abana patapata.
Ushaanza na watoto kelele.
Omanye nomonyanga omusatsa wo nabana,
Unajua ukisengenya watoto wako na mume wako
lwachendilanga narula
vile atakavyorudi kwa nyumba.
omwana yetsa khola mama
Na mtoto anakuja anamwambia mama, ndio huyo, ndio huyo.
ngwokwo wakhola ngwokwo ombakhe
Lazima ndio huyo. Na bwanako anaangalia nyuma. Ni kitu gani anasema ati ndio hiyo?
omwana abolile ngwokwo
Mtoto ameambiwa ndio huyo.
soli nomonya omwana nawulila
Sio ndio unafanya mtoto akisikia
omanyako akokhola yako khandi lwomukhana wona atsie lilya
ile ambayo unafanya mtoto wako bila atakaye kuolewa, hiyo ndio tunafunza watoto.
khandi nikho sikila omusatsa siyekhala nomwana
Kwa sababu mwanamume akai na mtoto.
simboye ndikana niye bakhasi
Si mmesema mkutano ni wa mama,
niye basatsa.
si ya wanaume hii.
Basatsa bekhala naba inywe basakhulu mwikhala naba simwisatsa mwekho busuku
Wanaume hawakai na watoto. Nyinyi wandugu mnakaa na watoto. Si mnakaa mnapewa ugali tu.
bamomba khubona kumesi abana bekhala nende wina
Watoto wanakaa na nani?
omwana nabikhabikhile sikila
Mtoto akiharibika ni nani?
salinye niyo mwekyangako
Si ni mama yako? Hii mama yake ndiye anamfunza hii.
khokata nali musiani kata nali omukhana nabiye samwana niyo mbiyiye
Hasa hata akiwa kijana, hata akiwa msichana, akiharibika, baba yake ndiye amemharibu.
salinye
Si ni mama yake?
ulabulana bana bora nyina niyo
Wanasema mama yake ndiye amemharibu.
onyole ndewo
Huyu wewe ndio umemlea.
musatsa wuwo
Bwana yako ndiye amemlea.
konabiha solini kata nakwatya solini omusatsa wo abana babihaya abakhasi nibabiyanga bandu
Sasa akiharibika si ni wewe? Sasa akianguka hapa chini si ni wewe? Ni bwanako. Watoto ambao wanaharibika ni wanawake ndio wamewaharibu mama zao.
omukhasi niyo biyanga omwana. Haleluya.
Mwanamke ndiye anaharibu mtoto wake.
Nabola omwana abolanga omwana mabani oratsamala betawele nomulosi
Anaambia mtoto usiende kwa fulani fulani mchana.
soso mwibali papa niwoboye
Sasa umemwambia wewe baba ndio umesema?
sali mama nombolele nomulosi
Si mama yako? Si ni amemwambia fulani mchawi?
konana nakhutyalebe
Sasa akikosa kwenda kwa fulani,
samwana mubayile mama nyabolele
ni baba yake amemkataza? Si mama ndiye amefanya kumkataza?
nomo omwana na oratsia khusiale kwakhumata ikhala sana samwana niyoboye
Ukiambia mtoto usiende kwa huyo shosho amekutuma, ni baba amesema?
sali mama uwe bana balondanga omutindo kwenyi.
Si mama yako? Watoto wanapata mtindo wa mama yao.
Haleluya.
Haleluya.
Kaboyeko abana muhulira bebu
Imesemekana watoto wasikie wazazi wenu.
nomwana nawulira makhuwa sawulira makhuwa kanyina
Sasa mtoto akisikia zinasikia mambo ya mama yake.
sikane bana muhulira bebu
Kwa sababu watoto wamewasikia wazazi.
samwana nabola
Baba yao akisema, anasema achana na huyo.
kulako kwakhubola mwana wanje sokukwe kukwangaya
Huyu atakwambia nini? Wachana na huyu mtu, mtoto wako. Yes, sasa
mwana nyakhatsia lukulu
mtoto akishaenda mjini,
lano esimu omwana samwana nakupakho ta
sasa mtoto unampigia simu, baba yake apigi.
samwana nakupakho ta
Baba yako akipiga simu
lano samwana setsokhulekha
sasa baba yako ataachana na wewe.
sakhulama lano yetsa khubola omwana uyo alibwe
Na Baba yako anashangaa mtoto huyu ako aje.
Abola khwiwa mang'ana mabi nawe oli
Anaongea kwako maneno mabaya na unaachishwa kazi.
nofutwa ekasi. Mang'ana ka papa wakhola
Mambo yenye baba yako amezungumza na unaachishwa kazi.
nofutwa ekasi. Sikila aleranga esimu
Kwa sababu anakupigia simu ushiki.
nakhusaba sindu amuwetsa.
Akikuomba kitu umpi.
Notukha nochenda munzu okhwebumba nomukhasi wowo
Ukirudi kwa nyumba unazungumza na bibi yako.
nomukhasi wowo somanyanga niye bali bandu bakhwita mpaka
Haujui wale watu ambao walikulea ni wale.
lano webumba nomukhasi muno.
Sasa unakusanyika na bibi yako.
Mukhasi abola olakho kabetsanga wandiko.
Anasema unasikia ile inakuwa hapa. Zungumzia.
Lano noengamao basi usielewe
Sasa huyu mwanamke, huyu mshosho, huyu mama, huyu mzee, huyu mzee.
musakhulu musakhulu somanya musakhulu niye akhuwa khomenyele ta.
Sasa haujui kwamba huyo mzee unayemtaja ndiye alikupea mahali umekaa.
Haleluya.
Haleluya.
Lano wibili wakhanda khumukhasi musakhulu naye ata atsowa munwa ikasi ulafutwa
Sasa umesahau. Sasa umekwamia bibi. Utafutwa kazi.
notangatange notangatange okhabange ekasi.
Utatangatanga, utatangatanga, utatafuta kazi ngumu.
Papa wo akhutsowa sina?
Baba yako
Akhutsowa
amekulaani.
akhutsowa munwa khulwa mang'ana kako nende mama wuwo nende omukhasi wo.
Amekulaani kwa sababu maneno yako na mama yako na bibi yako.
Haleluya.
Haleluya.
Sikila walonda komukhasi naka mama wuwo ne papa wo nakhukhala
Kwa sababu ulifuata mambo ya bibi na ya mama yako na kadharau ya baba yako.
wibilila sa
Ukasahau baba yako.
nini ano khusena lwakho
Na yeye inafaa akupe shamba.
lano wakhalonda kayaba
Sasa umefuata ya hawa.
akhutsowa olikhaba ekasi akhotsia abandu babukulwata nawe wamala khufwalwa lisero
Utatafuta kazi. Ukienda watu wanachukuliwa, unabaki. Umevalishwa ngozi.
olikhaba ekasi solitola olimenya tsa notangatanga Nairobi muNairobi muno olijenda okotolo kotolo kotolo kotolo
Utafuta kazi utapata. Utaishi ukitangatanga Nairobi. Hii Nairobi utatangatanga. Utatangatanga Nairobi.
olumanya nokalukha ingo nomukhasi wo nabola nase nzya khutiya
Baadaye utarudi nyumbani. Na bibi yako aseme na mimi naenda kufanya kazi.
ola
Unaona sasa?
abana mukhulila bebu
Watoto mwatii wazazi.
nowulila omwibuli wo nakhulamila ikhabi
Ukimsikiza mzazi atakuombea baraka.
khandi nowulila omwibuli wo nakhuwesya omenya
Ukimsikiza mzazi tena anakupa mahali pa kukaa.
kata noli omukhana nokhawulila bebuli bo
Hata kama wewe ni msichana na ukatae kusikia wazazi,
lilya lyosi likasa ta
ndoa yako haiwezi kuwa na amani.
menya sa mufurukana nomusatsa
Utaishi kwa hali ya kuvurugana na mume wako.
notsia yaha
Ukienda hapa
orulawo khandi otsia yaha olwakhatsia basatsa bataru alikho mulayi ta
unatoka, unaenda hapa unatoka. Ukienda mara tatu, hakuna mzuri kwa watatu wote.
omenyile wala
Si unajua umelala.
bebuli babo babola khwiwa mabi
Wazazi wako walitamka mambo mabaya kwako.
kalukha khubo
Rudi kwao.
kalukha khubebuli
Rudi kwa wazazi wako.
abana muhulila be
Watoto mwatii wazazi wenu, ndio siku zenu za kuishi ziongezeke na baraka zenu zije.
khemeka matukhu khetsikhali tsyenywe tsitse nenywe babebuli mulinda bana munjila indayi
Na nyinyi wazazi mulinde watoto kwa njia nzuri, mkiwafunza njia nzuri, mkiwafunza njia za Mungu.
mbebalila mang'ana malayi mbebalila makhuwa ka Nyasaye bana khwibalila bana mang'ana kobwibi
Hapana funza watoto mambo ya wizi, mambo ya ugomvi, mambo ya uchoyo, mambo ya hasira, mambo ya vita.
mang'ana kobusolo bana obwimani mang'ana koburima mang'ana kobulwani ese omukhana walebe akhiakhola
Ati mimi msichana fulani.
kene yako sikombokhanga
Hiyo haijengi.
bana banje mwelinde lwabolile babolanga hi omukhasi omwiyimbwa mwene asasyanga litala
Watoto wangu mjilinde. Na mmesikia ikisema mwanamke mjinga anaharibu nyumba yake.
mukala asasyanga amakhono
Mnafikiria anaharibu na mikono, ulimi wake,
olulimi okhuloma
kuzungumza kwake, matendo yake, kutembea kwake.
ebikhole injenda bana nokhola namakhono nosabulukhania nokhula
Si ati ataenda kuanza kutoa misumari na mikono zake.
Hapana.
Olulimi,
Ulimi wake,
ebikhole, ingenda
matendo yake, kutembea kwake,
ngokhukasia inyumba yiyo.
hiyo ndio kuharibu nyumba yako.
Wakhola inyumba yoyo yobusomi,
Umefanya nyumba yako ya ugomvi,
wakhola inyumba yoyo yobwimani,
umefanya nyumba yako ya uchoyo,
wakhola inyumba yoyo yokhung'onyanga basio.
umefanya nyumba yako ya masengenyo,
Olulimi
ulimi
olweyi tsia
ugo kusengenya, twende kwa fulani.
owuliyekho fulani
Umesikia yenye imekuwa huku,
yeko
ilikuwa huku, iko hivi na hivi,
fwana toto
ati hivyo kweli hivyo ndio ilienda, alafu anacheka
toto niko kali lelo
eti
olikho baboyekho
umesikia kile umesema leo?
fwana baboye mbu
Wamesema, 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 wamesema ulikuwa unafanya sijui ya nini.
baboyi wakhole nende wakhole ino
Ati mimi mtoto wa fulani leo atanijua, nitaenda kumkataza, nitamkataza.
khumukaya
Si umeenda vita?
owuliye mila
Wewe umesikia meza.
khandi olalolesya khumuliye tawe kata nawakane nendelele
Tena usijifanye hata ulisikia. Hata ukikutana naye umsalimie, umsalimie kabisa kwa furaha.
ulendelee.
Atasikia kwa moyo wake, huyu alisikia kweli.
Fwanakho kata
Alisikia kweli ile tulisema.
sikwauliye ta.
Ah, huyu hakusikia.
Kata mundu yakhuboleye wakana abo.
Mtu alimwambia vile tulimsaidia kweli huyu.
Haleluya.
Haleluya.
Sikabirire.
Sio imepita.
Haya, mwasolane nomusatsa
Uligombana na bwana jana.
mukoloba busia mukamba umelile nambihiye omunwa
Kuamkia kesho bado umefura mdomo. Umevuta mdomo.
walinyendele
Ati niligombanishwa.
naulangakho baya Christine,
Akikuita uiti.
baya Christine.
Christine. Christine.
Ararangakho ya boroko nyina Daudi
Yes, nina Daudi.
nokhola
Nafanya
mukeni niyetsa
Mgeni akiingia
anyole nokholile
anapata umekaa umevuta mdomo hivi.
bufuma bwafukile mukoloba
Ugali ambao ulipika ungepika jana.
wakhayesia omucheni
Unaweza pia mgeni.
bakhana bufuma bwafukile mukoloba wakhayesia omucheni
Wasichana, ugali ulipika jana unaweza pia mgeni.
nekeiye nekhandi ukhali mbwene ukhachunyile butswa
Na tena nini mbaya ambao umevuta mdomo?
nomusatsa womwabole mukoloba baloluya lwa mukoloba makauwe
Na mligombana jana na imeisha.
khandi wakhamenya sa nomelile
Tena umeshinda umevuta mdomo siku nzima.
norambihiye tsa omunwa
Umerefusha mdomo.
nakhulanga
Akikuita hauitiki. Akikuita hauitiki. Ukikuwa unafanya Badala akikuita useme naam baba. Na wewe unafanya kwa sababu alikugombanisha jana. Kwa kweli ugali ya jana inapewa mtu.
yeniweko
Kiporo kinapewa mtu.
sikila mang'ana kamukoloba khandi
Na ndio maana mambo ya jana umekwamia. Umekataa ukiitika utii. Umerefusha mdomo.
omulala
Uko vizuri?
Wotsa mwikanisa obula mwimo chesuni nomusatsa.
Vile unaenda kanisa unaenda kufunzwa unyamazie bwanako.
Bana orula muno nosolana nomusatsa omukoloba nokhucha mukamba nosusunne.
Ukitoka hapo unafunzwa, ukienda kwa nyumba kama mligombana na bwanako uende kama umekasirika.
Nenawe omusakhulu bamusolane nomusiani mukoloba.
Na wewe
Otsia mukamba khandi nosibokhele
mwanaume umegombana na bibi jana, tena kesho bado umekasirika.
otsia nosikholile
Uamke bado umefura.
naulanga samwana lebe.
Akikuita baba fulani
Mwana
umenyamaza.
khabole khangalukha akhole
Sasa anakishindwa atasema nini? Sasa arudi anyamaze.
kalaka mukoloba khakene sikahunyile
Na mambo ni ya jana, si imeisha.
esindu sibonde sihengomu
Kitu ambayo imeoza inaletewa mtu.
mang'ana kamukoloba kawele
Mambo ya jana yameisha.
akanyuma ndi khuchaka maiya bana banje basiani nosolane nomukhasi womundu usie mukamba nosubila keneka bulano ube nende maiya
Hii ya leo tunaanza mapya. Watoto wangu wa kiume mkikosana na mwanamke, ikifika kesho anza mapya.
nola nabokhele omunwa nobola nyina lebe nisiye mwana
Ukiona amekasirika, unamuuliza mama fulani nini?
nakhuchiba mbona bana
Asipokujibu muulize, mama yangu,
khane nyakho nyakhulakana lero nzitsanga
nataka kutoka.
neno nawe khandi khabola
Sasa wewe ukikasirika, umekasirika na mligombana jana, jamani, hii ndio maneno.
nemwasolane musakhulu yasolane mukoloba
Mwanamume mligombana jana,
namenya butswa nabokhele omunwa nolangakho samwana lebe
amekaa amekasirika, akiita baba fulani, baba fulani, umekasirika,
samwana lebe nokhola
unafanya
nakhubolela ling'ana ne omusatsa wakhola buchesi yakhola buchesi samwana lebe naye
Akikwambia neno na umenyamaza. Wamefanya uwerevu, wananyamaza.
okhedonyenge butswa
Sasa ujiongeleshe tu, ujiongeleshe tu,
khowidonyenge nakhulekha yaho nosikala
na anakuacha hapo kama umekasirika.
nosikala ukhane sikila kakokhola
Hiyo maneno unayotenda,
mwami etsoba ebane ndakhamuchonya
jamani, nimewachosha,
ndakhamuchonya ndakhamuchonya alali abana muyanze bebuli
nimewachosha. Ijapokuwa watoto wapendeni wazazi wenu.
ninywe abana
Ni nyinyi ndio watoto
efwe nifwe abebuli
na sisi ndio wazazi. Yes.
khemukhakuyanza
Sasa msipotupenda
namunyole tsikhabi khwifwe
mtapata baraka kwetu kweli?
ninywe orakala imbutu yile atsa emanya ta
Usifikirie watoto wadogo ni wale wanyonyeshwa, wale hawana akili.
olononya omakho buchesi ta abana bolwanga muhulila bebuli
Watoto wanaosemekana mtii wazazi ni nyinyi.
inywe ninywe abana benyanga muhulila bebu sikila muhulilanga bolwa
Nyinyi ndio watoto wanaofaa kusikia wazazi. Sijui mnasikia yanayonenwa? Hapana, hao wanapiga kelele huko.
bolwa
Hawa wasikii.
bamu obwabenya khuni
Hawa si ni wa kupanguzwa tu.
ninywe benyanga muhulila bebu
Nyinyi ndio watoto wanaofaa kutii wazazi.
bakhana muhulila bebu
Wasichana mtii wazazi.
nabakhasi bane mbolekho bane abakhasi nibabombokha amatala.
Wanawake, jamani, niwaambie jamani, wanawake ndio wanaojenga boma.
Haleluya.
Haleluya.
Notsiakho mwitala lyomusatsa yafwa lifwana liri
Uende kwa boma ambayo mwanamume alikufa,
lifwana mbwe
inakaaje?
mukhana wanje mama we yafwa watsia hango nonyola afwana mbwe
Mama yetu, mama yako aliaga, ulienda kwa boma ulipata ikikaaje?
wakhenya kata noli omukongo otsieyo
Hata kama wewe ni mwanadada unaweza tamani kwenda kwenye kama mama hayupo.
omukhasi ninywe bombokha amatala
Sasa mwanamke ndiye anayejenga boma.
otile omusatsa wo
Mshike mwanamume wako mkono, msaidiane kujenga boma.
mukhonyane litala mukhonye
Kwa boma msaidiane.
Ololanga omwana narula khusikuli abola sa mwana akhungilwe.
Unaona mtoto akitoka shuleni anakimbia baba yake.
Yerukha nacha mama abola ye
Anakimbia akiambia mama. Wamesema
sasa mama khe mama atsie khupapa
anaenda kwa mama. Naye mama aende kwa baba.
ambola omwana ukhungilwe
Naye mwambie baba, mtoto amefukuzwa hii na hii na hii. Inafaa hivi.
mwana sabola sa mwana.
Mtoto aambie baba yake.
Haleluya.
Haleluya.
Khamanye bakhasi balitsa yino.
Kwa hivyo mjue wanawake
Abakhasi bamuli mutoto toto mwene bana banje chitabu chamuyinya ingo.
wanawake ambao mko hapa kweli tabu zimewatoa nyumbani.
Chamuyinya ingo.
Zimewatoa nyumbani.
Lakini abakhasi nebakasi amatala.
Lakini wanawake ndio wanaojenga boma.
Wamala khurura mwitala watsia ekasi.
Ukiwa kwa boma umeenda kazi, boma imeisha.
Oh, litala liliye. Limate. Nolichelelakho olichaka khwiya.
Ukirudi tena utaanza upya.
Haleluya.
Haleluya.
Balembehe.
Na nimesema uongo?
Likalingu.
Si ni hivyo?
Hebana bakhana inywe.
Nao watoto wasichana.
Bambolanga libukana nelya basiani mwana mwekanienge.
Na vile nimesema mkutano wa mama.
Nololakho wese nali khubinyo mubola tawe.
Mujifunze, mfunzane.
Wefile.
Ukiona mwenzako amelemewa, mwambie jikaze.
Mbolakho wefile. Wefile.
Jikaze.
Wefile nimbo bandu.
Jikaze, hivyo ndivyo watu wanaishi.
Nimbo Dorcas yali.
Hivyo ndivyo Dorcas alivyokuwa.
Nabolako omusatsa we. Nombola nimbo Dorcas yali.
Hivyo ndivyo Dorcas alivyokuwa. Yeah.
Nimbo Dorcas yali.
Hivyo ndivyo Dorcas alivyokuwa.
Kakila nakalukhania omusatsa.
Ikafanya akabadilisha mume wake.
Omusatsa aba benyanga omukhasi akole.
Hao wanaume wanahitaji mke afanye vitu vizuri vizuri, ndio sasa wabadilike.
Abasatsa abo bamanya
Usifikiri hawa wanandugu wanajua Mungu.
Uranganga ukhingwa Nyasaye omukhasi.
Mtu anayejua Mungu zaidi ni mwanamke.
Omanye isela mundu olandinda hango habandu babesi.
Unajua mimi vile mnaniona hivi nilienda kwa boma la watu walevi.
Mama wanje simanyile olukata inywe.
Nyinyi hamjui kiko.
Nakhusala wanje anywetsanga
Shemeji
mama.
mama yake, mama mkwe alikuwa anavuta kiko.
Khulondokhana naye konda mukalukhania nenja mukanisa.
Kutokana na hiyo nilimbadilisha tena kwa kanisa.
Paka natsia mukanisa. Haleluya. Yambesya obule
Alinipea wimbi,
bukhambani bwayumisha.
alinipea wimbi ambao umemea tayari.
Ndio kusasa.
Niende nisiage, iwekwe kwenye pombe.
Ndio mlaba. Zini.
Na yeye akaweka kwa uteo. Akasugua. Akalima. Akacheka, akapepeta. Akasema unaharibu mtamu mwenyewe.
Ibi ni bya malwa.
Hii ni ya pombe. Akasema hii ni ya pombe. Ai jamani, sikujua ni ya pombe.
Mwabwanje wanywa sindu kusoma njia ni kali.
Kuna sigara iliyokuwa inaitwa kali. Ilikuwa inaishi hapa. Kwa sikio hapa.
Mtu kwa kupenda kwetu.
Hao watu wote nilikuta nikapeleka kanisani.
Na mimi ni kanisa.
Nikawaambia tafuteni kule kanisa hili. Tafuteni, tafuteni, tafuteni mahali kanisa hili.
Penda kwetu.
Wote nilivuta nikapeleka kwa kanisa.
Walikuwa wajaliza kala.
Mama mkwe alikuwa wa sigara kwenye sikio hapa.
Yakuye nali mama.
Alikufa kama yeye ni mama kanisa.
Kucho mitala wo mundu.
Ukienda kwa boma la mtu
Nobola hii.
ukasema
Nonyoe bakholanga ebindu ibi nawe okholole khubene
na upande unafanya vitu vibaya na wewe ufuate.
notie Roma olakela Roma. Tawe.
Tukienda kwa roho fanya ya roho.
Yabakhane baroma ifwe sikhweko.
Hata sisi hatukuwa tukifanya la padri.
Bakaye.
Wakataze.
Babole ifwe khwene khumonya kuno tawe.
Mimi waambie hii mambo ya padri, mimi hapana.
Muje mukanisa yetu.
Muende kwa kanisa la roho.
Khukalukhania bandu bali abwene yaho bosi.
Mtabadilisha watu wa hiyo area.
Yenene ndamala khandi nindale
Kanisa hiyo niliwacha nikaenda kuleta ingine. Nikaleta tena ingine.
Ndalera ndabulana yakwe sikulu.
Sasa ile ambayo nilileta sasa hii shule. Sasa watoto wanasoma huko.
Nyasaye nali naye kata nokhong'onda abo olwibula abandu.
Mungu akiwa nawe hata ukigonga makofi hivi mahali utazaa watu.
Sikila wibula bandu.
Kile kinachofanya uzae watu, matendo yako, matembeo yako, kuzungumza kwako, kutazama kwako.
Khole byo gendayo lomakho wengakho. Haleluya.
Haleluya.
Oba khabili ta.
Usikuwe mara mbili.
Nocha mukanisa noli khabili oba sinda khunyola.
Ukienda kwa kanisa ukiwa mara mbili, hakuna kitu utapata.
Haleluya.
Haleluya.
Oche mukanisa noyanza Nyasaye.
Uende kwa kanisa na umpende Mungu.
Hapana khuwa ndizi musibungu.
Hapana kufunga rizi kwenye kiuno.
Bana tsiekho mubachesi.
Ati hapana, wacha niende kwa wajuaji, waonaji.
Saya Nyasaye alakhukhonya.
Omba Mungu akupe.
Haleluya.
Haleluya.
Nolenda bana babo munyasaye.
Alafu ulee watoto wako kwa Mungu.
Bandu nocha mukanisa nolekha bana inyuma ta.
Usitoke kuje kanisani, wacha watoto kwa nyumba.
Nocha mwana wanje huyu wayembe mukwaya wanje.
Ukiona huyu msichana wako ameimba kwaya ametoka.
Singoma bakhupa.
Ngoma wamepiga.
Ula bana. Ambola wangu bana. Boss. Baba. Haleluya.
Haleluya.
Kwa zamani nitsekia bana banje Obukristo.
Nilifunza watoto wangu Ukristo.
Kata natsia iyo khandi akalukha.
Hata akienda huko anarudi.
Sitabu isi nosomakho inyuma ila suulanga mwana wanje.
Hiki kitabu kusoma kule nyuma inasema, mtoto wangu,
Hulila mebalo ka.
sikiza mafunzo yangu.
Hulila mebalo ka.
Sikiza mafunzo yangu.
Ukakhola khuba mikosi yiwo etalanta indayi.
Uyafanye
Talanta indayi. Talanta.
kuwa talanta iliyo nzuri.
Bana nobalelela munyasaye.
Watoto wako ukiwalelea ndani ya Kristo watafanya ya Mungu.
Bakhola kanyasaye. Bakhula bamanya kanyasaye.
Watakuwa wakijua Mungu.
Nolelera musibala.
Na ukiwalelea kwa dunia wataishi kwa dunia.
Haleluya.
Haleluya.
Bana bakhana mwibula omwana alenda munyasa.
Watoto wangu wasichana, mkizaa watoto wazae, walee kwa Kristo.
Lende munyasa.
Walee kwa Kristo.
Ibanga bana kanyasaye.
Waambieni watoto mambo ya ufalme.
Ibanga bana obuyanzi.
Wafunze watoto furaha.
Bana bene obuyanzi.
Watoto wakiishi kwa furaha, wakuwe na tabia nzuri.
Babene efwo indayi. Barumwekho nabaluya. Barumwe nabaluya.
Watumwe na watu wa familia. Basi watoto wanakuwa vizuri.
Bana bakhuka. Auma lwakho.
Hawana mipaka.
Olwa muli muno ndinanga mulaba inyumba.
Vile mko hapa hivi nyinyi wote, nyinyi ni wa nyumba moja.
Simuli chitola.
Si mko wa mataifa.
Nyasaye siyamwamba.
Na Mungu si amewaweka pamoja.
Nyasaye wamwambanya mwesi pe kata basungu kata bachesi.
Mungu amewaweka nyinyi wote pamoja, wazungu, wanyesi, wazungu, wote mko pamoja.
Khuli saba.
Si tuko pamoja?
Khuli bandu ba wina?
Tuko watu wa mtu mmoja wa Mungu.
Kata obukondo bukali
Hata kama kuonekana kwa sura tofauti, lakini tuko wa mtu mmoja Mungu.
lakini khulabanya khutiyile munyanza
Tufanye kazi kwa Mungu mmoja
bakhumanye Nyasaye niye papa.
na tujue Mungu ndiye Baba.
Bakhume abana befu bakhwibula khubamanye Nyasaye.
Alafu watoto wetu tunaozaa tuwaonyeshe huyu Mungu.
Ochakile hasi, ochakile hasi.
Tuanzie hapa chini.
Ochake nasi.
Tumwanzishe akiwa mdogo.
Nakhula likhuwa lene likhulila
Akikuwa neno likuwe ndani mwake.
likhulila muye.
Neno likuwe ndani mwake.
Haleluya.
Haleluya.
Nora mulinda omwana narakhulila munyasaye nomutinyu khumukhola
Na usipomngoja mtoto akiwa mchanga, asipokuwa katika Kristo, ni mgumu kumrekebisha.
mpaka abe nakhulila munyasaye.
Mpaka aanze akiwa mdogo kwa Yesu Kristo.
Kho bulano nomutindula kata nacha mumang'ana nomutindula
Sasa akiwa mkubwa, hata akienda kwa mambo zake, atasikia neno la Mungu.
ne nawulila bwangu. Haleluya.
Haleluya.
Abana muhulila bebu
Watoto mwasikize wazazi.
Boengo bana muhula bengu
Si imesema hivi, watoto mwatii wazazi.
nosita mwana kabola sina
Ukisonga hapo chini inasema nini hiyo kitabu?
kabola ase bakhasi bakhole bati,
Inasema aje? Wanawake wafanye nini?
bakhasi bakhole bati amala obwene
Inasema wanawake wafanye nini? Hapo chini. Yeyote ambaye amepata?
Mstari wa 5 inasema, enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo.
Shida si ni hivyo?
abasoma ebitabo simuwulila kabola
Wale ambao wanasoma vitabu, si mnasikia vitu inasema?
kene yaka simukalola mumanya nakatoto.
Si mnaona haya mambo na mnaona ni ya ukweli?
Muyanzane,
Tupendane.
mube bandu bobuyanzi
Mkuwe watu wa furaha,
abetsimbabasi,
watu wa huzuni, wa huruma,
onyala khumanyakho wasye nanyakhana
watu ambao wanaweza jua mwenzao akiwa kwenye taabu
nomuhotselesia nomukalusia nolonga omwoyo kwe kwitsa himbi, kwitsa himbi.
na kumbembeleza na kumrudisha na kumtengeneza roho yake, roho yake ikuje karibu.
Haleluya.
Haleluya.
Khana khulekha wasyo nataka ta
Hapana kuachilia mwenzako ako kwa shida, kumwacha akienda,
nolola kalingana nimbakho isi
na unasema ingekuwa mimi ningefanya hivi na hivi.
lola wakhapeta mabi.
Sasa umemwongezea mabaya.
Muhotselesie, mukalusie hasi,
Mbembeleze, mrudishe chini,
mwoyo kukwe kupare amalayi.
moyo wake ufikirie mema.
Okhalekha wasye
Usiache mwenzako aende aende aende, aache watoto kwa nyumba, aende apotelee kwa dunia,
nalekha bana munzu nakhamenya busina nomubole nimbesi
na alafu useme ingekuwa mimi, ati ingekuwa mimi.
nimbesi yakhwatianga
Alipeana mahari ngapi?
yakhwatianga
Alipeana mahari ngapi?
esyo Nyasaye ahambaniye orabukhania tawe,
Kile ambacho Mungu ameweka pamoja usitenganishe.
orabukhania tawe.
Usitenganishe.
Nowabukhania esyo Nyasaye ahambaniye walamwa.
Ukitenganisha kile ambacho Mungu aliweka pamoja umelaaniwa.
Haleluya.
Haleluya.
Muyanzane,
Mpendane.
yanza omusatsa wo, omusatsa naye akhuyanze.
Umpende mume wako naye mume akupende.
Lekha nonyola omusatsa akhuyanze,
Na ukiona mume akupende, ulimi wako uwe mzuri.
olulimi lwo lube lulayi, otembelesenga khubola,
Ujaribu kubembeleza kuongea.
tembelesenga khubola.
Jaribu kubembeleza maongezi yako.
Nola nalokha
Ukiona akipiga kelele, rudi chini.
kalukha hasi,
Rudi chini.
olinde alokhe,
Ungoje,
alokhe,
ungoje apige kelele,
alafu
baadaye
olinde nimwakhakona
ungoje ushalala.
mukamurebe,
Ungoje mwambie,
mubole bwana
umwambie bwanangu, ilikuwa shida ni nini?
walingwe manye urambile
Unajua umenishangaza sana.
bwana, urambile
Bwana, umenishangaza sana.
mwana kako khandi wesi khandi wakhabihibwa
Mambo yako pia inanishangaza saa zingine ukishakuwa mkali.
bwana walingwe
Bwana ulinitisha.
nola nakhubolela shida
Na unaona anakuambia shida yake.
nakhubola papa omusatsa wanarula munzu
Bwana mume wako akitoka kwa nyumba,
esita khile mumubolele mukorobe,
shida yako mwambie jioni,
mukorobe nimukonele
wakati ambapo mmelala, wakati mko kwa blanketi.
muli mulinjele
Yes.
nomubola
Unamwambia baba fulani,
omwana fulani esindu munzu muno silimu
kitu fulani kwa nyumba hakiko.
apana olinde khali nirulakho
Hapana, ungoje sasa nataka kutoka.
akhitsa bola papa wowo,
Unaanza kumgonga gonga. Unamgonga mtoto, unamwambia ambia baba yako.
bola papa wowo yoko esukari ibuma mwana niyo cha khusoma
Ambia baba yako. Sukara hakuna.
Sasa mtoto anakuja kukuambia.
Hey, Jacob, Jacob.
Yes. Anakuita.
Okotsitsa ngomanyaka kuhuma kuna sukari.
Unaenda ujue kwa hii nyumba hakuna sukari.
Yukusa.
Hiyo ndio kuomba.
Ulomali mulingeti.
Ile mlikuwa kwa blanketi.
Osabile ta.
Hukuomba.
Mbona mali mulingeti kaneno losabile.
Sasa zile mlipokuwa kwenye blanketi ungeomba.
Kaneno losabile.
Sasa huyo ndio masaibu.
Hali ndo akaru.
Sasa unangoja shatoka. Sasa unaanza kulalamika. Si ungesema jana.
Ate samanyile kwako.
Sasa si angejipanga hiyo jana.
Narula manye kusere yabo yesere.
Na akitoka anajua mama amebaki nyumbani.
Kusere yawezi mulamu.
Amelisema kitu fulani hakuna.
Akone napara.
Alale akifikiria.
Ulwabuka asubuhi omwitusia ko papa fulani uliakana alikhuo sindi nende bwakhola bana.
Akiamka asubuhi unamkumbusha tu, baba fulani, ulinisikiza vile nilikwambia? Sina vile nitafanya watoto.
Khayo khamulakise hey!
Sasa wewe unamuita.
Jacob!
Jacob.
Esukari huma muno.
Sukari hakuna.
Kata khadiko khadikula sabuni.
Tena hakuna sabuni.
Nemukone naye munzu.
Na mmelala naye kwa nyumba moja hivi. Wasichana, ni ya ukweli hii.
Katoto. Nemukone mulingeti babili.
Mmelala kwa blanketi moja wawili.
Kwambuka abandu bahu.
Sasa unapiga kelele watu wakisikia huna sabuni.
Niko bakhana bakhola.
Hivi ndivyo wasichana wanavyofanya.
Banalikho nakhana.
Alafu akiwa na katoto, enda mwambie baba yako hatuna sukari hapa.
Babole papa wo. Babole papa wo.
Enda mwambie baba yako tutafua nguo na nini?
Akhubolile sina. Mwana niwo khumaka.
Sasa mtoto ndio unatuma.
Yomwene socha khubola musakhulu papa.
Wewe mwenyewe huwezi enda kuambia bwanako mwenyewe sina kitu fulani.
Mbula silabilo. Kenaka bakhana simukholakho.
Hii nayo wasichana siku mnafanya hivi.
Sibalikho imwe bakholakho.
Si hapa ndani kuna wale wanafanya hivi.
Bali Nyasaye.
Unaogopa bwanako.
Siyandetsa.
Sawa, anipatie. Anipatie.
Nisombole shida yo.
Na sasa umwambie shida yako.
Haleluya.
Haleluya.
Sombola.
Haumwambii.
Bana bana.
Watoto wangu
Bakhana.
wasichana, mjifunze
Mweka basaza. Sasa nonyola
mjifunze wanaume wenu.
wakhuhesya. Onembelesi.
Ukipata mume akupe kitu, mbembeleze.
Nonyeka. Nopaka.
Umpite kwa jina mazuri.
Lwalilo khale khwakhurukanga obusera.
Basi. Kitambo tulikuwa tunapika uji.
Obusera.
Tulikuwa tunapika uji kitambo. Na tunaweka kwenye calabash. Na wakati anapoingia sasa imefanywa imekuwa imepoa. Kidogo kidogo. Sasa ukimpa moto itamchoma. Unampea ukishapoesha uji kwa calabash. Basi. Hapo. Sasa siku hizi imekuja sasa chai. Chai.
Khandi chai yo omusacha khandi obutinyu.
Sasa hata hiyo chai yenyewe pia bwana tena imekuwa shida.
Ubola omwana uyita papa wetu.
Unaambia mtoto upelekea baba yako chai.
Haleluya.
Haleluya.
Ah, bana banje nobutinyu.
Ai, watoto wangu ni vigumu. Ni ngumu sana.
Nyasaye amulinde.
Mungu awabariki.
Nyasaye.
Mungu awabariki.
Haya, ongea na Mungu wako.